Bana, karibu Ushuani Media, na hapa ni sehemu pekee ambapo utakuwa unapata info tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini leo tunafanya vipindi ndani ya Ushuani Media, nazungumzia kwenye mjengo wa Ushuani Media ambapo leo tuko na Sport Kishua ambao tutakuwa tunasababisha michezo yote, tunahakikisha pia mnapata info za michezo tofauti tofauti hapa ndani. Lakini sitokuwa peke yangu, niko na mwenzangu hapa anaitwa Doto Mwagama kutoka pale Vos FM hapa Sumbawanga. Tunataka tujadili mambo matatu mawili ambayo yanahusiana na michezo, lakini niwapeni taarifa tu kwamba michezo ambayo tutakuwa tunasoma hapa ndani, yeye ndo atakuwa muhimili mkubwa. Kwa hivyo basi katika uchambuzi, lakini pia kama wewe ni mtaalamu wa kubeti na vitu vingine, basi utahakikisha pia unatazama Ushuani Media ukapata mlolongo wa mechi zitakavyokuwa zinachezwa na mechi pia zikishachezwa. Bwana, mambo vipi kaka?
Mambo yako sawa.
Shwari.
Fresh, uzima upo wa kutosha. Mungu anasaidia, afya inaruhusu kufanya hiki ambacho tunakifanya kwa saizi, kwa sababu kama afya isingekuwa sawa nafikiri tusingeweza kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuko sawa.
Bwana, karibu sana Ushuani bwana.
Asante, nimefurahi kuweza kuja ofisini kwenu kuweza kupata mwaliko wa kuja kuwa sehemu pia ya kipindi cha michezo kwa siku ya leo. Nafikiri shukrani sana, naweza nikasema hivyo.
Asante. Bwana, asante sana. Mimi nadhani bila kupoteza muda tujadili mambo mawili matatu. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo natakiwa Watanzania wavifahamu kuhusu michezo, lakini kubwa zaidi ni Coastal Union ambayo naona ndani ya wiki nzima hii watu ni story tu huko mtaani. Wamefuzu kuelekea shilikisho Africa. Sasa hii inatupa motivation gani sisi wa Tanzania? Tumeona kuna timu nyingi sana ambazo zinaenda kukamilisha leo, lakini Coastal wao wameshatoboa tayari.
Ya, Coastal wameweza kufuzu kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Africa, nafikiri kutokana pia na mambo mengi sana ambayo yanaweza kawa yako nyuma yao, lakini Coastal Union ni miongoni mwa timu kongwe kwenye ligi yetu, ni miongoni mwa timu kongwe pia Tanzania. Ukiwazungumza Dar es Salaam Young Africa ambao walianzishwa miaka ya nyuma kidogo 1935, wakafuata Wekundu wa Msimbazi Simba 1936, wakitofautiana mwaka mmoja tu, lakini Coastal Union timu ambayo inafuata ukiwa kwa timu nyingine ambazo zipo kwenye ligi kwa wakati huu. Mwaka 1948 ndio timu hiyo ilipata kuweza kuanzishwa na ni miongoni mwa timu kongwe kwenye ligi yetu na inafanya vizuri sana. Hapo utazungumzia na vilabu vingine kama African Sports na vilabu vingine ambavyo pia ni vilabu vikongwe vikongwe, lakini kwa sasa kwenye current ambavyo vipo kwenye Premier, Coastal ni miongoni mwa timu ambayo nafikiri unaweza kaiweka kwa wakongwe zaidi, lakini sio kwa mara ya kwanza kuona Coastal Union wanaenda kushiriki michuano hii. Ni timu ambayo ishakwisha kufanya hivyo kwa sababu washafanya makubwa mwaka 1988. Hii timu ilipata kuweza kuchukua ubingwa kwa maana wa ligi, lakini pia tunakumbuka miongoni mwa miaka ambayo pia washafanya vizuri miaka 1980, lakini pia mwaka 1988 huko pia washawahi kuchukua Nyerere Cup. Kwa hiyo sio timu ambayo unaweza ukaibeza sana kwenye issue nzima ya mafanikio, miongoni mwa timu chache ambazo zina mafanikio, kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zimeshakwisha kucompete kwenye ligi, lakini kuweza kufanikiwa kuchukua mataji mbele ya vigogo kama Simba na Yanga ambao kwa asilimia kubwa wao ndio wamekuwa wakihusika zaidi kwenye kuchukua mataji kwenye ligi yetu. Lazima Coastal Union pia utaweka hapo ambao washawahi kufanya hivyo.
Tukizungumzia Coastal Union lakini pia tukija kuzungumzia Yanga Simba, hapa kuna kitu ambacho kinasimama. Nazungumzia kwamba Yanga na Simba ni timu kubwa ambazo pia kwa nchi yetu ya Tanzania tunazitegemea. Tulitegemea labda kati ya hizi timu mbili zitafanya vizuri, lakini pia japokuwa mechi hazijaisha, lakini kwa Coastal sio kawaida. Unajua, tukizungumzia ubora sasa, Coastal ubora uko wapi haswa kwenye hili?
Coastal Union ni timu ambayo wakati ambapo ligi inaanza kwa maana msimu huu, timu ambayo ilianza vibaya na miongoni mwa timu ambazo kwa asilimia kubwa kwenye mechi 9 mpaka 11 walikuwa hawajafanya vizuri sana kwenye msimu huu, kwa sababu nakumbuka wakiwa wamecheza michezo yao 6 walikuwa hawajapata kuweza kushinda mechi yoyote ile.
Lakini kwenye michezo 11 Coastal Union msimu walipata kuweza kushinda mechi moja, mechi mbili pekee. Unaweza kaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa kwenye hali gani wakati ambapo msimu unaanza, na ni timu ambayo nafikiri kwa wakati huo watu walikuwa wanaiweka kwenye orodha ya timu ambazo zinafanya vibaya kwa wakati ule, na ni timu ambayo inawezekana ikawa kwenye possibility ya kuweza kushuka daraja, lakini mwisho wa siku tukaona kuna mabadiliko makubwa. Nakumbuka mara baada ya kutoka kwenye mchezo wao ambao walitoka kucheza na IFFC, mechi ambayo IF walikuwa nyumbani Highland Estate Mbarali, kipindi hicho walikuwa wanatumia pale kabla hajaweza kuhamisha makazi na kwenda kule Singida kutumia uwanja wa Liti, lakini walitoka kucheza ule mchezo wakarudi, walitoa slow wakarudi, wakaanza kupata matokeo, na mchezo ambao walipata matokeo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo kutoka kule Kigoma, na walipata ushindi wa goli 2. Nakumbuka Lucas Elmaida Kikoti ni miongoni mwa watu ambao walifunga goli kwenye mchezo ule. Lakini mabadiliko yalikuja wapi? Mabadiliko yalikuja mara baada ya Mwinyi Zahera kuweza kuondoka ndani ya kikosi. Wakati ambapo Zahera wanaachana naye, alikuja kocha David Ouma ambaye mpaka saizi ndio yuko na kikosi, na alifanya mabadiliko makubwa sana, kwanza kuwabadilisha wachezaji mentality, kwa maana kuwahamisha kutoka kwenye ile saikolojia ambayo walikuwepo kuwahamisha kwenye saikolojia nyingine kwa sababu ya kiushindani zaidi, na tukaona timu inaanza kuwa na rhythm, lakini akaanza kuijenga timu yake kuanzia kwenye eneo la ulinzi. Tukaona kumekuwa na uimara mkubwa sana kwenye eneo la ulinzi, na ni miongoni mwa timu ambazo kwa asilimia kubwa utaziweka kwenye orodha timu ambazo zimeruhusu goli chache, ukiwatoa Dar es Salaam Africa ambao mpaka leo wanaenda kwenye mchezo wao wa mwisho wameruhusu magoli 13, wanafuata Coastal Union ambao wameruhusu magoli 19. Hapo watafuata Azam FC, watafuata na Simba ambao wameruhusu magoli 25. Kwa hiyo ukiangalia kwenye orodha ya timu ambazo zinakuta bora, kwa maana wanajua kufunga duka hasa na kufunga njia, basi ni Coastal Union.
Coastal.
Hapo mwalimu ndo alianza kufanya mabadiliko kwa kuifanya kwanza iwe kuwa timu imara kwenye eneo la ulinzi, na tafsiri ya kuwa imara kwenye eneo la ulinzi kwamba unakuwa na possibility ndogo sana ya kuweza kuruhusu magoli. Lakini pia ana wachezaji ambao kwa asilimia kubwa walikuja kuakisi kile ambacho mwalimu anakitrain kwenye eneo la mazoezi, kwa maana tunazungumzia ukuta mnene, ukuta imara ambao ukiongozwa na Lameck Lawi, lakini pia ukiongozwa na Feli Mlumba ambao walikuja kuwa imara sana na ni miongoni mwa pacha imara sana mpaka ambapo tunaenda kutamatisha ligi.
Sawa.
Na ni kuta ambao pia ukiangalia kwenye maeneo ya fullback pia, lakini pia ni wachezaji ambao kwa height inawabeba. Kwa hiyo ukikuta timu mara nyingi inawashambulia iwe kupitia pembeni, iwe kupitia katikati, wao ni watu ambao wanakuwa wazuri wa kuweza kudhibiti.
Inawabeba.
Hapo ndo mwalimu alipofaulu. Lakini pia ana golikipa ambaye kwa asilimia kubwa anamfavor sana, na ni golikipa ambaye pia amekuwa muhimili mkubwa kwenye kikosi hicho, kwa sababu ni miongoni mwa magolikipa ambao wana saves nyingi, kwa maana Ray Matampi kwenye eneo la goalkeeping. Lakini pia amekuja kuitengeneza kwenye eneo la katikati. Ni eneo ambalo timu imekuwa compact sana, kwa maana timu nyingi unakuta wanapocheza na Coastal Union hata wakilazimika kuweza kupita pembeni bado wanakuta wanakuwa na wakati mgumu, kwa sababu ya Coastal Union pia hata ukipita pembeni ukipiga cross unakuta bado wanakuwa na uimara mzuri, wachezaji wao wengi height yao inaobeba, wanaweza kacheza ile aerial ball, kwa maana mipira ya juu, wao ndio wanakuwa wa kwanza kuwini wale masentafu wa kwao, kwa maana mabeki wa kati. Lakini pia hata golikipa pia mipira cross yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza pia kuweza kuwini, kwa maana Ray Matampi ni miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa bora sana.
Wini.
Kwa timu imekuwa compact. Hata inapotokea kwamba kuna timu inawashambulia kuanzia katikati, kwa maana ikipita katikati ni ngumu, iwe kupiga pasi mpenyezo au iwe kupiga slow pass, bado ni ngumu kuweza kupenetrate kwa sababu wana ukuta ambao hauachi space kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewafanya kuwa imara sana kwa msimu na ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu David Ouma ameweza kuvitengeneza. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji bado timu haiko kwenye wakati mzuri sana, kwa sababu licha ya kuwa na uimara ni timu ambayo imeruhusu kwa maana imefunga magoli machache.
Wamefunga magoli 19, wamefunga magoli 22 katika ligi kwenye mechi 29. Ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinafikirisha kwenye ubora wao kwenye eneo la mwisho. Wana wachezaji kina Crispin Ngosha ambao wako kwenye hilo eneo, lakini pia wana wachezaji watu kama kina Maabadi ambao wana magoli matatu kwenye hilo eneo. Kwa top scorer wao nafikiri ana goli 4 kwenye hilo eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo nafikiri hata kuelekea msimu ujao wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu, lakini pia hata kuelekea kwenye michuano ya CAF Confederation Cup ambayo ndio wamequalify, wanapaswa kuongeza nguvu kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambazo ni imara zaidi, na unapaswa kuhakikisha kwamba unashinda. Kwa katika kutengeneza ubora, basi unahitaji wawe na ubora katika kila eneo, kuanzia kwenye eneo la defense mpaka kwenye eneo la ushambuliaji. Nafikiri kwa asilimia kubwa hivyo ndio vitu ambavyo mwalimu David Ouma ameweza kuvifanya na kuifanya timu hiyo kuwa imara, na ni miongoni mwa timu ambayo pia imeshinda mechi nyingi. Ukiwatoa Dar es Salaam Africa ambao wameshinda mechi 25 kwenye mechi 29, wanafuata Azam FC ambao wameshinda mechi 20, wanafuata Simba ambao wameshinda pia mechi 20, wanafuata Coastal Union ambao wameshinda mechi 11 na wao wako kwenye nafasi ya 4.
Mechi 20, 20. Mechi 11, okay.
Anayemfuata ni hao ndio tunazungumzia kina KMC ambao wameshinda mechi 8. Kwa yeye kawazidi, kuna mechi kadhaa ambazo kawapiga gap. Kwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa imara sana na mpaka sasa hivi wameshakwisha kufikisha pointi zao 42. Kwa kivyovyote vile haiathiriwi na matokeo yoyote ambayo timu nyingine watazipata. KMC ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa kwenye rhythm, lakini mechi mara baada ya kupoteza mechi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa asilimia kubwa wakawa wametoka kwenye reli na kupoteza zile mbio za kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kumchallenge Coastal Union kuweza ku qualify.
Tukizungumzia Mwalimu David kwa kumalizia, dakika naona zinakimbia sana. Mwalimu David amesemwa sana kwamba ni kocha ambaye yuko vizuri na pia ni kocha ambaye ameisogeza timu. Lakini sasa tuzungumzie Coast. Huko inakoenda unadhani itakuwaje? Kuna kutoboa? Maana tunaenda kukutana na vigimbi tofauti tofauti na vile ambavyo tumezoea nchini Tanzania.
Kutoboa au kuto kutoboa ni issue ambayo inasubiri wakati sahihi, kwa maana saa hizi tunaweza tukawa tunafanya prediction, kwa maana ya utabiri kwamba Coastal Union wanaweza akaenda kufanya hivi. Tukisema watatoboa au hawatatoboa ni issue ambayo kwa sasa inaweza kawa isiwe jibu sahihi zaidi, lakini wana kazi ya kufanya kwa sababu kikosi ambacho wako nacho kimeonyesha ushindani mzuri, lakini kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambazo pia ni imara zaidi kutoka maeneo tofauti tofauti barani Afrika, wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu. Yawezekana kwa mafikirio yangu, lakini pia kwa upande wangu sina kitu kikubwa sana ambacho naweza nikawa ninakitegemea kutoka kwa Coastal Union juu ya ushiriki wao kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup, kwa maana nitegemee labda kuona labda wakichukua ubingwa au wakifika labda hatua ya semi-final au quarter final, ni vitu ambavyo vitokee tu extra, kwa maana vya ziada, lakini natamani kuona wakipambana kuingia hata group stage, lakini ushiriki wao tu ni kitu ambacho kinaonyesha kuna kitu ambacho wamegain, kwa maana watapata experience kwa sababu watakutana na timu tofauti tofauti. Lakini pia na tazama pia kwa jicho lingine ni kwamba ni sehemu pia ya platform kwa wachezaji, kwa sababu wanaenda kucheza michuano ambayo inashirikisha timu nyingine kutoka sehemu nyingine. Wachezaji pia inaweza kawa sehemu ya kuweza kujiuza na kuonyesha kile ambacho wako nacho, ambacho mwisho wa siku kinaweza kikawapelekea kwenda kucheza pia sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kupata malisho zaidi. Kama watapata timu ambayo inaweza kawa ina malisho zaidi, ni sehemu ya kuweza kujionyesha kwa upande wao, tofauti labda wakiwa wanacheza Premier peke yake, unakuwa na watu ambao wanawafahamu na wanawafuatia kwa karibu, wanakuwa ni watu tu ambao wapo kwenye taifa husika. Lakini mnapotoka kwenda kucheza nje kabisa ya taifa lenu, mnakuwa na uhakika wa kucheza mechi kadhaa nje, kunakuwa na uwezekano pia mkubwa wa kuweza kutazamwa pia na vilabu vingine kutoka nje ya taifa lenu.
Asante sana Doto Mwagama. Bwana, mi dakika 15 nadhani zimesha fika tayari. Kwa hivyo zile dakika zetu ambazo tunahakikisha pia spoti kishua tunazikamilisha hapa ndani zimeshakamilika. Lakini kwa kumalizia leo tunaenda kukamilisha ile ligi yetu. Sasa hii Simba, Yanga na timu zingine ambazo zinaenda kushiriki pale. Hebu kwa ufupi kabisa bwana Doto Mwagama, dakika moja.
Ligi inaenda kutamatika, lakini kwenye ligi yetu kuna ligi nyingi. Tukiangalia kwenye ule msimamo unaona kwamba kuna ligi nyingi sana ambazo zimesalia ukiachana na ligi ambayo inaendelea kwa asilimia kubwa.
Kwa nikiangalia naona nadhani ligi hasa tutatazama kwa baadhi ya mechi. Kwa mfano mechi ya kikosi cha Geita Gold na Azam FC, hii ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu timu zote zina uhitaji. Hakuna timu ambayo imefanikiwa kuweza kutimiza malengo yake. Azam FC wanahitaji kuweza kukaa nafasi ya pili kwenye ligi kuu ili waweze kwenda kucheza klabu bingwa barani Africa kwa msimu unaofuata. Lakini kwa Geita Gold wao wanahitaji kuhakikisha kwamba wanajipapatua ili kuweza kukwepa kile kikombe cha kuweza kushuka daraja. Kwa wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo leo. Wana pointi 25, wakishinda wana angalau wanasalia kwenye nafasi ya kuweza kucheza playoff. Lakini pia wakati huo wanasubiria pia na matokeo ya kikosi cha Tabora United dhidi ya kikosi cha wauaji wa Kusini, kwa maana Namungo FC. Sasa endapo Tabora United ambao wote wanapambana kuhakikisha kwamba wanacheza playoff wakashinda mchezo wa leo, tafsiri yake ni kwamba Geita Gold yeye atakuwa anashuka daraja mazima, lakini wao wanaombea Tabora United aweze angalau kuweza kutoa sare na wao washinde angalau magoli matatu ili kuweza kwenda kufit kwenye ile goal difference, kwa sababu Tabora United amefungwa magoli 38 wakati huo wao wamefungwa magoli 36. Kwa utofauti wa magoli ni mawili, magoli mawili. Kwa kama watalingana pointi, tafsiri yake kwamba watakuwa kwenye wakati mgumu, itaenda kuangalia kwenye goal difference. Lakini Geita Gold ndio wenye wakati mgumu zaidi kwa sababu wanacheza mechi yao, lakini pia wakati huo wanacheza pia na mechi ya Tabora United. Hiyo ni mechi nyingine ambayo ipo, ni ligi nyingine ambayo ipo kwenye ligi yetu. Lakini mechi nyingine ambayo nafikiri kwa asilimia kubwa inaenda kutazamwa sana ni mechi ya Simba ambayo watacheza na JKT.
Kwenye ligi yetu na JKT.
Lakini pia kwa nini Simba bado hajafikia malengo yake? Amejikuta anazalisha malengo kwenye ligi, kwa maana mara baada ya kufeli malengo ya kwanza ikabidi aingie kwenye malengo mengine, na malengo ya kwanza yalikuwa ni kuchukua ubingwa. Ameshindwa kuchukua ubingwa mara baada ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kuchukua ubingwa. Kwa mantiki hiyo, yeye malengo yake yamejikita kwenye nafasi ya pili, nafasi ambayo anapambana yeye, anapambana na Azam FC. Kwa kila mtu inategemeana na matokeo yake ya leo.
Na matokeo yake
Simba anahitaji kuweza kushinda ili angalau aweze kujiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kuqualify kwenda kucheza klabu bingwa. Lakini wakati huo pia anaombea Geita Gold aweze kupata matokeo chanya, iwe kwa kutoa sare au kwa kumfunga Azam FC, ili wasiweze kulingana kwenye issue ya point, kwa sababu wakilingana kwenye issue ya point utaenda kwenye goal difference.
au kwa kumfunga Azam.
Azam FC wamefunga magoli 61 kwenye msimu huu, lakini pia Simba wamefunga magoli 57, lakini goal difference zinawahukumu upande wa Simba. Mpaka sasa hizi Azam kamzidi Simba magoli 8. Kwa ukiangalia utofauti wa magoli ya kufunga na ya kufungwa, kwa maana ukachukua magoli ambayo Azam wamefunga ukatoa na magoli ambayo wamefungwa, na ukachukua magoli ambayo Simba wamefunga ukatoa na magoli ambayo Simba wamefungwa, yamebaki magoli 8 ambayo Azam anakuwa na faida nayo. Sasa ukiangalia kwamba kwenda kwenye issue ya goal difference, je, Simba anaweza akashinda goli 8 au zaidi ya goli 8 kwenye mechi ya leo? Ni kitu ambacho kinaleta ugumu, kwa maana ukiangalia uhalisia pia wa aina timu ambayo anaenda kucheza nayo, kwa maana ya kikosi cha JKT Tanzania ambao nao pia ni wahitaji, wana point ambazo zinafikika na watu ambao wako nyuma yake.
Ugumu.
Kwa obvious anahitaji kuhakikisha kwamba anashinda ili kuweza kuhakikisha kwamba anajiweka katika mazingira mazuri naye ya kukwepa kuweza kushuka daraja. Kwa namna ambavyo msimamo ulivyo kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 15, hakuna ambaye ana uhakika wa kuweza kusalia mazima kwenye ligi, kwa sababu kuna utofauti wa alama chache sana, 2 3 2 3.
Chache.
Kwa mantikio pia nafikiri kwa hizo timu ambazo zipo kwenye hizo position kwenye mechi ya leo wanapaswa kwenda kucheza ili wahakikishe kwamba wasiruhusu magoli mengi, kwa sababu pia yanaweza yakawahukumu kutokana na ukaribu karibu wa pointi na timu na kulingana pointi na timu nyingi, unaweza kaangalia kwamba goal difference inaweza ikakuangusha. Kwa hiyo nafikiri ni iko kwa namna hiyo.
Yeah. Bwana, mimi nikushukuru sana rafiki yangu, ndugu yangu Doto Mwagama kwa Sport Kishua ambayo inafanyika ndani ya mjengo wa Ushuani Media. Lakini pia niwakumbushe tu watazamaji kwamba mnaweza mkaendelea pia kuungana na sisi kupitia comment ambazo utakuwa na comment hapo, lakini kipindi ambacho kitafata tutazisoma, lakini pia unaweza ukauliza swali ukajibiwa na Doto Mwagama hapa hapa. Mimi naitwa DJ Mwasa, niko na mwanangu Doto Mwagama ambaye anatokea pale Vos FM.
Ukitaka pia kupata unaweza ukatuni 90.1 Vos FM hapa hapa Sumbawanga, lakini pia ndugu zangu wa Mpanda Katavi, ndugu zangu wengine ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti kama Kigoma, Tabora, nasikika pia. Bwana, mimi nawatakia utazamaji mwema. Bye bye.